Ajuza wa miaka 86 ameteketea hadi kufa nyumbani kwake katika kijiji cha Rukubu huko Kabete, kaunti ya Kiambu, katika mkasa wa moto uliotokea alipokuwa amelala. Ben Kirui ameandaa taarifa hiyo na nyingine kutoka kaunti tofauti.
Usiku wa manane, wanakijiji wa Rubuku waliamshwa na nduru iliyotoka katika nyumba hii ambayo sasa imesalia kuwa majivu. Moto huo ambao chanzo chake hakijulikani ulimwangamiza ajuza wa miaka 86 Hannah Wamboi. Kwa mujibu wa mwanawe Samuel Mbugua, moto huo ulizuka nyanya huyo alipokuwa amelala. Juhudi za wanakijiji za kuuzima moto huo hazikufua dafu na wazima moto walipofika, maskini mama huyo alikuwa ashafariki. OCPD wa Kabete James Ongaya amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa huku kukiibuka madai kuwa ajuza huyo aliuawa na watu wa familia yake kufuatia mzozo usioeleweka. Katika kaunti ya Uasin Gishu, wingu la simanzi limetanda katika mtaa wa Mwanzo mjini Eldoret baada ya jokofu kulipuka na kumuua mwanamke mmoja usiku wa kuamkia leo. Cha kusikitisha ni kuwa mama huyo alipiga nduru pamoja na wanawe wawili kwa takriban saa moja kuwaita majirani wake wamsaidie, lakini hakuna aliyetoka kumwokoa. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi, huku mwanawe mmoja akiendelea kupokea matibabu katika hospitali hiyo hiyo akiwa katika hali mahututi. Na afisa wa polisi katika eneo la Cheptais, kaunti ya Bungoma, amejipata matatani baada ya kudaiwa kumshambulia mvulana wa miaka 13 bila sababu maalum. Kulingana na babake mvulana huyo, afisa huyo alikuwa amebugia kinywaji wakati wa tukio hilo, ambapo alimtia nguvuni mwanafunzi huyo aliyetarajiwa kujiunga na shule ya upili ya Kapenguria, akidai kuwa alikuwa na njama ya kumwibia simu. Wenyeji sasa wametaka afisa huyo kuchukuliwa hatua mara moja. Hatimaye kundi la Wasamaria Wema limemtembelea mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye mamake alijitia kitanzi baada ya kukosa karo ya sekondari huko Kavisuli, kaunti ya Kitui. Mwanafunzi huyo aliyepata alama 396 katika mtihani wa KCPE mwaka jana alipokea barua za mwaliko kutoka shule mbili ya Machakos Girls na shule ya wasichana ya Chogoria, ila familia yake haikuwa na uwezo wa kumlipia karo. Hata hivyo, babake msichana huyo alikataa kuelezea kilichojiri kabla ya mkewe kujitia kitanzi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.